Na mtulie naye kwa lugha ya ishara ni Damien Evans. Karibu kwa taarifa kamili. Watu watatu wameuawa usiku wa kuamkia leo na nyumba kadhaa kuteketezwa katika kijiji cha Emasinga, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega. Miongoni mwa waliouawa ni baba mzazi kwa kudaiwa kuhusika na kifo cha mwanawe aliyekuwa mwalimu. Mwalimu huyo Ernest Ndege Opondo alitekwa nyara juma moja lililopita na kupatikana amepigwa risasi na kuuawa kwa kile kinadaiwa ni kukataa kumkabilia ama kumkubali babake na nduguze kuuza shamba la familia. Ulilusige na taarifa zaidi.
Boma hili limesalia mahame katika kijiji cha Masinga. Wanafamilia pamoja na mifugo walikimbia usiku wa kuamkia leo baada ya mzozo wa kifamilia kupita mipaka. Fujo ilianza baada ya shughuli ya kuleta mwili wa kijana wao mwalimu aliyepatikana ameuawa kwa kupigwa risasi baada ya kutekwa nyara nyumbani kwake na watu wasiojulikana juma moja lililopita, kusababisha vuta nikuvute na polisi.
Wakati tulikuwa tunaleta mwili kwa boma yake, vita ilitokea hapa ambayo ilikuwa vita kali.
Waombolezaji wakidai maafisa wa polisi walikuwa wanalinda boma hili la babake marehemu na kuwazuia kulipiza kisasi, wakidai babake na nduguze marehemu walihusika na kifo cha mwenda zake.
Kulingana na kimila ya Waluhya, watu wakisuspect imetokezea wapi, wananchi wanakuja kudai.
Nimekuwa nimeambia Likuru washikwe hao watu kama wana makosa waende wapi? Wangoje kwanza hii mataki ifanye nini?
Waombolezaji wenye hasira walipowashinda nguvu polisi walichukua sheria mikononi na kuvamia boma hili wakiteketeza kila kitu bila kusaza.
Huzuni plus maybe hasira. It becomes dangerous.
Walimkimbiza baba mzazi pamoja na wanawe wawili, na walipowatia mikononi waliwapiga kitutu hadi kuwaua, wakidai ndio walohusika na kifo cha mwalimu.
Walikuwa wawili wenye walipikiwa kwa boma langu, mmoja akakufia kwa kiti.
Inadaiwa kabla ya kifo cha mwalimu huyo mwenye umri wa miaka 54 anayeishi mkabala na anakoishi babake, palitokea sintofahamu alipopinga hatua ya babake kuuza shamba pamoja na nduguze, ikidaiwa ndio waliokodisha wahuni waliomteka nyara na kumuua.
Tunalilia tu haki ya mwalimu.
Mwalimu Ernest alizikwa katika mazingira yenye ulinzi mkali, huku boma la babake likisalia mahame, asijulikane atazikwa wapi pamoja na wanawe wawili. Wanakijiji wakiapa hawatakoma hadi walohusika kukamatwa. Idara ya usalama eneo hilo imesema inafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, wananchi wakihitajika kuwa na subra kabla ya ukweli kubainika.
Haya ndo makovu ya mzozo huu ambao.